Up my good people? Okay, inaonekana kuna vitu vinaweza vikakaa tukahisi vimeisha, lakini kumbe mwisho wa siku watu wakaja wakaibua bwana. Kuna comment ya Zuchu ambayo aliwahi kuicomment kwa shabiki yake ina trend sana huko mitandaoni. Comment hiyo inaonyesha is like Zuchu anapitia wakati mgumu sana pale WCB. Ama mnasemaje nyie wafuasi wa Zuhura? Is like kuna vitu ambavyo vinampitisha ambavyo vinamuumiza sana msanii wetu. Tunajua huyu ndo msanii ambaye anafanya vizuri sana East Africa kwa upande wa wanawake tukimjumuisha na Nandy, lakini pia Zuchu ni mmoja kati ya wasanii Tanzania ambao wanatuwakilisha vizuri sana. Kwanza ukimzungumzia mtu ambaye anafanya good performance, huwezi ukaacha kumzungumzia Bibie Zuhura. Mimi namuappreciate sana, ni mtu ambaye ana vocal fulani hivi amazing ambaye anafanya vizuri sana. Shabiki wa watoto, ukishakuwa kipenzi cha watoto, you have to know kwamba wewe una nyota kali. Kwa hiyo nyota ya Zuhura ni kali sana, lakini kwa nini watu wanaendelea kumuumiza jamani? Hivi watu wanajua kwamba the way wanavyoendelea kumuumiza wanaendelea kudondosha muziki wake. Okay, Mange Kimambi alishare posti ambayo imetrendi sana mitandaoni na kuibua makubwa sana kuonyesha kwamba Zuhura anapitia magumu sana na pale WCB ama media za WCB hazimsupport kinamna gani. Comment hii inavyosemekana kwamba Zuchu alicomment and then akaifuta, lakini uthibitisho ulikuwepo. Watu bwana waliscreenshot na kutuma mahala wanakokujua wao. Komenti hii alikomenti mtu kwenye peji ya WCB ama peji ya Wasafi kuandika hivi: kuna namna Wasafi mnalitengeneza jambo kumvunjia heshima Zuchu, labda iaminike baadaye kuwa bosi wenu hakuwahi kuwa na mahusiano na Zuchu. Zuchu akacomment akasema, nishajizoelea dia, mie adui yao, media hii si familia na bosi wao kwa ujumla, walichobakiza ni mapato tu kwangu. Alhamdulillah, God will make a way out for me. Cause like Zuchu, wafanyakazi wa pale wanasubiri mapato tu kutoka kwake, si ndio? Kama ilivyo maneno mengi husema kwamba Zuchu hutishia kutoka Wasafi, na meseji hii pia inadhihirisha is like ndo mtu mkubwa anaingiza pesa pale Wasafi. Anyway, mimi sina la ziada na kuachia wewe comment hapo, utakuwa umetisha zaidi. Mimi niite Jojo TZ, tukutane baadaye.